Nimekwisha kuzungumuza zaidi mambo iliyopita kuhusu uzinifu. Kuhusu uzinifu ziko munjia mbalimbali. Na hii nayo nyingine jambo ambayo inamsikitisha Bwana sana. Hapo kwanza ninaenda kupatia pongezi, felicitation sana, congratulation kwa dada ambao kabisa wanatembea sawasawa, wanajikinga, wadada ambao ni mabikira kimwili. Kweli Mungu awabariki sana na muendelee, muko mashujaa, mubarikiwe sana. Lakini kuna jambo ambayo niko natafuta kusema. Kuna uzinifu kwa aina mbalimbali. Unaweza kusema mimi sijawahi kujua mwanaume, lakini kumbe mbele za Mungu uko mzinifu, uko mwasherati. Hata kama mwanaume haujamjua, lakini unazini na wengi sana. Unazini na wengi sana, na kuna saa kila siku, kila siku, juu ya mavalio yako, juu ya hali yako, ya apparence yako, uko nazini na wengi, wanaume wengi, kila siku nawaangusha mzambi, kila siku nawaangusha mzambi. Bwana alipenda nikufunulie hiyo leo. Unaweza kusema mimi sijawahi kuona mwanaume, simjui, lakini jinsi unaishi, jinsi unavaa, uko nazini kila siku. Neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 18 mstari wa 7, makosa yanabudi kuja. Makosa inakuyaka. Inakuyaka mdunia, inakuyaka. Lakini neno la Bwana linasema, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Na kisha neno linasema ingemfaa zaidi mtu yule jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo hao. Tunakosesha wengine, tunakosesha wengi sababu ya mavalio yetu. Kwa nini masiku wadada wanaanza kusema tuseme makanzu, majipe haziko mzuri, haziko ala mode? Utaona ni dada ndio hajui wanaume, hajui, lakini jinsi ya kuvaa anavaa ni kahaba, kahaba, kahaba. Na jinsi ya kuingia hata mkanisa, kwenye kukanisa kwenda kuomba. Wapendwa, mimi tangu Bwana amenisaidia, amenipa neema, amefungua macho. Mara kuna mara sipendi hata kwenda kukanisa ambazo maibada ambazo sipendi hata kwenda kusikia, sipendi hata kusikia, sipendi hata. Ukiona tu uko naona waimbaji uko nasikia roho inaluma. Unajiuliza ni Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana ndiye baba tu yuko anaimbia. Kumbe sie Bwana. Wengi wanadhani huko wanaenda imbia Bwana, wanaabudu Bwana. Kumbe sie Bwana, wanaabudu shetani, pepo wabaya. Sababu wewe ambaye unaongozwa na Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana, ndugu yangu, huwezi ukavala mara gisi umevaa suruali hivyo inabana na mara ya kupasuka, ya kupasuliwa, mavazi mara ya ndani iko naonekana, kifua iko wazi, karibuni wazi, uko naimba mbele ya watu. Si Mungu anayekutumikisha, si hauko wewe peke. Utasema ndio mama Mireille unasema, lakini ujue ndugu yangu, hauko wewe peke. Unavala nguo mgongo, mara hii masiku ndio mgongo yote iko wazi, hapa kote karibuni kuko wazi, kifua karibuni iko wazi, unaenda imba. Neno la Bwana katika Wagalatia inasema, ninyi Wagalatia, nani aliwaloga? Ni nani aliwaloga? Kama vile mimi kwangu mbele ilikuwa kawaida, maana nitaimba, ndaimba, sijifuniki, sitasikia hata kitu, batu bapite baone, halitaniambia kitu, mimi naona ni kawaida, najipamba. Si kwa kweli kujipamba yangu nilikuwa naona siende mbali, ilikuwa vya simple. Sikukuwa na tele kabisa mameshi ya hivi, sikukuwa na tele, nilikuwa naona vilikuwa vya kawaida tu, vya normal. Nilikuwa naona ni sawa tu. Na niko bien naimba. Natoa neno, naimba, naimba. Na mimi nawaza niko nasikia sauti ya Bwana.
Najua wengi hawapendaki wasikie hii. Anatafuta tena sema vile. Ba mingi banaanza ogopa, kuna saa hata kusikia venye ndasema wala mahubiri ya watu fulani, wamoja wanaanza iogopa. Wanaanza iogopa tena atasema juu ya hili. Sababu wanatafuta kukutoshea Mungu wako. Wanatafuta kukutoshea kitu ambacho ni tegemeo lako. Wanatafuta kukuonya ukiondoe. Mambo mengi ni mambo ya seduction. Ni Bwana wala ni pepo ya kuvutia. Mama yangu, penda usipopenda, sababu Bwana wa mabwana hawezi karuhusu hayo. Ni mtakatifu. Ni mtakatifu kweli. Ni mtakatifu. Aliponifunulia ya kwa suruali, tuseme pantalon, c'est un outil, ni chombo cha kuvutia. Tangu hapo kabisa nilikataza watoto tunapoingia ndani ya maombi, zaidi nyumbani kwangu, wasisubutu. Mengine walifanya mioyo migumu, Bwana akaniambia usipigane nao, usishindane na wao, nitajishughulisha nao. Akanifunuliaka siku moja tuko kwenye maombi. Sasa wakati wa mbele nilikuwa nikiita watu fulani, muje tuombe hapa nyumbani kwangu, muje tunafanya ibada usiku, tunalala katika makesha kabisa. Siku moja mtoto binti anavaa hiyo suruali, utaona anapiga miguu huku, anafungua huku, anafanya hivi, anafanya hivi, anatembea hivi, Bwana kanifunulia kama mule mule nilipata kile vision, ile maono. Kusema kijana mwanaume angekuwa hapa na iko naona hii movement yenye mtoto iko nafanya, binti iko nafanya, hapo hapo mawazo ya uzinifu yangemfikia. Na nyinyi mnawaza mko katika maombi, mko mnaomba, mnaabudu, mnasifu, na kumbe kuko mtu ambaye iko na zini na mko naye hapa. Kama vile ndani ya kanisa wahubiri wako wanahubiri, wapasteri wa wachungaji wako wanahubiri huko, tunawaza watu wote wako mule, kumbe na kuko wenye wako wanazini mule. Akiona binti, akiona mama jinsi ilivyo, na iko na zini. Wa Kristo, wa dada, wa mama, tunazini na wanani? Tunabeba wangapi katika moto kila wakati? Suruali tunaiona ni kawaida, lakini ni mbinu za movu. Tujipatie masheria, tuitike, tusiitike, tufanye venye tunataka. Sie tutahubiri tu, tutasema tu, lakini nakuombea isikuwe trop tard, isikuwe nyuma ya wakati. Usijute na siku zinapita, usijute na wakati wako wa kufa unafika. Hiyo ni mbinu za movu kuleta zambi ndani ya watoto wa Mungu. Ndio unakuwa unajiona mambo yako haubadilikake, ni nini ni nini. Kuko mambo mengi sana mauti ya seduction. Hiyo wewe Mkristo unaenda shonesha vazi iko naonesha kifua, unataka nini? Je, unaona ni kawaida, ni kweli ile? Na wababa hata wababa wamoja watumishi wanaacha wabibi zao waende hivi. Wanaacha. Wapendwa, Mungu atetee kazi yake. Namwambia baba, tumesema mingi, watu hawasikiake, zaidi wa dada wa mama hawasikiake, tulishasema. Nakumbuka mtumishi mmoja wa Bwana naye akasema, nani alisikia mahubiri yetu? Nani alisikia ujumbe wetu tu? Nani aliyasikia? Nani mwenye masikio asikie haya? Vitu vingi ni mauti ya seduction. Hata hayo mapambo wako unawaambia, ndio wanakuambia mapambo ni dhambi, utaona binafsi haiko dhambi. Lakini matukio, vitu yenye ambayo inaleta vitu vya mingi sana. Tunajua neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Yakobo. Tukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 15. Chanzo cha dhambi ni tamaa. Tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, Na dhambi ikikomaa inazaa mauti. Hayo mapambo inakuja sababu uko na tamani, unapenda uwe zaidi ya jinsi uko. Utia seduction. Sasa ukisha ikala ndani na ndio inageuka dhambi, na baadaye inaleta tu mauti. Kwenye mapambo ishaanza fikeni ajabu. Nakumbuka dada moja, mama moja alijibadilishaka ku tuseme Snapchat, quelque chose comme ça. Snapchat ya mambo kama vile anageuza macho yake na kama vile ya pusi, anageuza sura yake, anageuza. Tumekuwa mbali. Na kisha tunapenda Bwana wa majeshi afurahie hayo mambo. Tunakuwa mbali. Maana batu habana tena haya, habana tena aibu. Kichwa kimepondewa kama vile Ibilisi Bwana Yesu alimpondaka kichwa, kichwa kavurugana na watu kichwa zao zimevurugana. Wadada kichwa za wengi zimevurugana. Kwa kweli wengi hawako wao wenyewe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ndio maana tunasimama kumtangaza Yesu. Tunasimama utukufu wa Bwana uonekane. Tunakataa kabisa adui kuchezea kazi ya baba yetu. Tunakataa. Na Bwana Yesu anasema utukufu wake hata kubali mwingine autoae. Na ndio maana alikuja kuharibu kazi za movu. Ndio zenye tuko tuna sisi kama vile ba ambassadrice, sisi kama vile mashahidi wa Bwana kabisa, batemwe ya Bwana, wawakilishi wa Bwana, tuko tunaharibu kazi za movu. Na mimi najua kuko watu ambao watamrudilia Bwana. Hata kama mara tunaona hakuna kitu, lakini najua kazi iko inafanyika. Kazi iko inafanyika na siku moja matunda yataonekana tu. Sababu ni Bwana wa majeshi, Mungu asiyeshindwa. Kuko mafamilia zimoja wapendwa, wamoja ni watumishi. Siku moja, sio hata limoja, nimekwisha enda kwa familia moja mara ngapi. Kuna dada analamuka ni kama havai, anavaa kama vile kiloti fupi sana, miguu yote iko nje. Maana ni kama vile alilala na ni kama vile nguo ya ndani kabisa, inashindana tu na nguo ya ndani kidogo. Na nakuja na mara anasalimia baba yake, mara anakuja anatusalimia. Nilimwona hata mara ngapi nikamwambia dada, huko nakuja mtoto wetu, usikamate kama vile nakuhukumu, lakini nakuonya. Unakuja mbele ya baba yako hivi, mbele ya uko na bakaka yako hivi. Akasema mama, mimi nakuja juu kama kuko bageni siku yake hivi. Nikasema baba yako na kaka yako huko karibu ni uchi. Tusishangae wamoja wanakuwa wanabakiwa na tuseme na bakaka yao na baba yao juu ya tabia mchafu ambao watu wako nayo. Nikamwonya nikamwambia sio vizuri. Kama ulilala vile ulisikia kifukutu, basi usiku unapoamuka vaa kitu juu, vaa kikwembe, vaa jipe, vaa kanzu, jifunike. Na wazazi hawasemaki kitu au wanaonaka ni kawaida. Mungu aturumie sana. Nikaenda kwa mwingine naye hiyo hivyo hivyo, na ni Waafrika, iko hata wazungu. Wazungu mara tunaweza elewa biko tofauti wamoja na sisi wamoja, lakini kuko wazungu ambao wanamuogopa Mungu pia. Hao ni weusi wa Afrika kabisa. Huyo dada alikuwa yeye naye hivyo hivyo kama vile avae, maana anavala kama ni ile nguo ya ndani karibuni tu, kama ndio anabasha kwa ishe kwa kumode ya kulala nayo usiku. Mamake aliniambiaka nilimwambia asikuje kulaga wageni hivi. Lakini ule binti akakuya tu. Tulikuwa na mgeni fulani mule. Akakuya. Akasema mutaenda mzuri. Mungu atukumbuke. Mungu atukumbuke wapendwa. Yesu, fungua macho ya watu wapate kuona. Sio kawaida. Sio kawaida. Ile pepo ya Sio ile iko nafanya watu kama vile wa Jezabeli, watoto hawasikii, watoto hawaelewi, watu hawaelewi, wabinti hawaelewi, wamama hawaelewi, hawaonyeki. Tusingoe hii neno inatutimilia yako, hii neno inaandikiwa katika kitabu cha Ufunuo. Sababu mara Bwana anakuwa nagonga nagonga nagonga, kama usikii hii neno inaweza kukutimilia yako mpendwa. Hii neno ya Ufunuo ya kusema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi na ujira wangu kumulipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Ndugu yangu, tufanye angalisho hii neno isitutimilie yako. Tufanye angalisho, lakini tujitambue mbele ya wakati. Tujitambue mbele ya wakati. Bwana anapotuonya anasema wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Fanya bidii, uwe na bidii, sababu kutubu ni kupiga hatua. Piga hatua, jitahidi, usibaki katika uchafu, usibaki katika matope. Natafuta tena kusema juu ya hiyo dhambi ya uzinifu. Unaweza kuwa unasema uko dada, ndio hauyajuaka wanaume, lakini kuko wengine ambao usiku wanafanya uasherati na pepo wachafu. Usiku unalala unazania ni kawaida, lakini kumbe kuko pepo wachafu ambao wewe uko na zini na wao. Tuna ushuhuda fulani. Sasa ni kwako kujiuliza, je, ni jaribu? Sababu mara jaribu inaweza kafika na kufungua mlango. Na je, ni mimi nimefungua mwenyewe mlango kwa hawa pepo wachafu? Na ni kuangalia mwenendo wako, mavalio yako. Pepo wanapokuona jinsi unavaa, kwa nini usiku wasikushambulie? Wanapokuona jinsi uko kama vile kahaba. Kahaba. Wakahaba ndio wanavutia. Wanafanya vitu ili wavutie, na huko unapenda uvutie nani? Haiko kujipamba ndio tatuma napata mwanaume dada. Wala mama nawaambia haiko kujipamba ndio tuma bwanako anakupenda. Kama anakupenda juu ya mapambo maana yake hakupendaki. Tungali tunamtafuta Bwana maadamu anapatikana, maadamu angali kwenye kiti cha neema, tuko tunamtafuta kabisa na kutafuta wengine, kusaidia wengine, kuhimiza wengine, kuonya wengine, hata siku moja sisi sote tuingie katika lile lango. Ni mapenzi ya Baba, hapendi hata mmoja apotee, lakini wote waifikirie toba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio tumesema mengi sana na tunaendelea, hatujamaliza bado. Niko napenda kumalizishia hii kipindi ya uzinifu katika wadada, uasherati. Mara nasema uzinifu, lakini mara uasherati katika wadada, kitu ambacho ni najisi, kitu ambacho ni abomination, kitu ambacho ni machukizo, machukizo, machukizo makubwa. Tunajua kuwa hii dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni dhambi, lakini hii ni dhambi ambayo inachafua mtu, inachafua mtu yeyote kabisa binafsi. Ni kitu kibaya sana, chukizo sana mbele za Bwana. Mungu wetu atusaidie sana. Kitu ambacho Bwana anapenda tena niongezee kujambo ambalo nimekusha kusema wapendwa. Mungu anapenda tuwe na akili. Alitupatia akili na ile akili tuitumikishe. Mara nazoea kusema ya kuwa akili ya masomo, akili ya kuweza kumasomo iko tofauti na akili ya maisha, ya kuweza maisha, akili ya kutoka mbingu, akili ya Mungu, ya kimungu, wala hekima ya kimungu iko ya amani, iko takatifu, iko nzuri, iko ya ajabu sana. Na hiyo ndio Bwana anahitaji tuwe nayo. Tuko na akili ya kuweza masomo, tumeweza masomo, tumefaulu. Bwana Yesu asifiwe, ni mzuri sana. Sasa tunahitaji ile akili ya mbinguni, akili nzuri sana ambayo ni ya kwanza. Tukiwa na ile, kisha tunakuwa na ya masomo ni sawa.
Maana unaweza kuwa na ya masomo na hautaweza maisha, lakini unaweza kuwa na hii akili ya mbinguni, hii akili iliyo safi, iliyo bora, na unaweza maisha hata kama hukusoma. Na ni ya maana sana kama una hii akili ya mbinguni na kisha unaongeza masomo, ni amina kabisa. Na kama uko na hii ya masomo ya shule, tafuta hekima ya juu, tafuta akili ya juu, itakusaidia sana. Nimemkumbuka mzazi wetu, baba yetu alikuwa akituambia wakati tuko wadogo. Wakati ilikuwa mimi na mdogo yangu mmoja, mara tulikuwa tuna mabishano, tulikuwa na mabishano ya kitoto tu. Sasa huyo mdogo yangu alikuwa mrefu, alikuwa mnene, manake alikuwa mnene kabisa, mrefu kweli. Na mimi nilikuwa naonekana kama mdogo, mdogo mwembamba mbele zake. Sasa akinifanyia kosa, mimi namwambia nitakupiga. Mimi nilikuwa nikimwambia nitakupiga. Kisha yeye ananiambia sekuya. Kuya. Hakukuwa naogopa kupigiwa, hakukuwa naogopa tumwambie vile, anaona yeye iko mkubwa, iko mnene, iko mrefu, hata kama ni mdogo kumiaka. Anaona kabisa yeye ni anajiona vile vile. Sasa baba yangu siku moja akatuambia, mnajua watoto wangu, mtu mwanamke haiko nje, haiko nguvu yenye uko naona hivyo, haiko uzuri yenye unaona hivyo. Mwanamke ni akili, ni mkichwa. Mtu ni mkichwa, mtu ni akili, haiko ile ambayo tunawazia. Unaona mtu anatembea mubarabara unasema ule ni mwanamke, ule hapana. Mwanamke ni akili, na Mungu anahitaji tuwe na ile akili, tuwe na akili, tuwe na akili, tuwe na akili. Natafuta kusema kuhusu wadada, akili za wengi zimepondeka, zimepondekana kabisa. Mara naikaa najiuliza ni nini, ni nini baba, ni nini? Kuhusu kwanza hii ngambo ya uasherati, wala hii ngambo kabisa ya maisha. Kuna wadada wengi mara nashangaa sana. Kwa mifano michache, siku moja tulikuwa kwenye masomo, tulikuwa tungali kwenye masomo, nilikuwa na mwenzetu dada mmoja hapo, tulikuwa katika nyumba yetu, sababu sisi tulikuwa na mavyumba vyetu huko kwenye masomo ya juu. Sasa dada moja akakuja na kaka fulani. Huyo kaka nilikuwa nikimjua, huyo dada sikukuwa namjua. Huyo dada akakuja na huyo kaka, huyo kaka akatuambia, jambo dada, habari? Tukasema mzuri. Akatuambia, je, tunaweza tukaongea dakika tu kidogo tu na huyu rafiki yangu humu mwenyu? Tukasema hakuna shida. Tukatoka nje, tukaikala hapo mbele ya mlango, wakaingia mule wakaanza kuongea. Tulikuwa tukijitengenezesha nywele hapo nje. Kisha muda kidogo tukakumbuka, tumesahau kichanua ndani ya nyumba. Maanake dakika kidogo tu ilikuwa dakika fupi kabisa. Nikagonga tu kidogo, aseme niingie kutafuta kichanua. Kisha nikasikia kidogo ananiambia subiri kidogo dada, subiri kidogo. Nikasubiri. Nagonga subiri, mimi naona mlango na kawia kidogo kufunguka. Nikasema ni nini? Tena nikagonga tu, kwa kweli sikuelewaka ni nini. Sikuelewaka ni nini mlango kukawia hivyo. Kisha wakakuja wakafungua mbake mbio mbio. Kuingia nikashituka tu, nikaona tu haviko sawa. Nikaingia nikakamata kichanua nikatoka. Lakini kwa mwisho nilikia elewa ya kuwa kuko kitu ambacho walikuwa wameanza fanya uzinifu mule na huyo kaka na huyo dada. Nikaishiwa, nikasema ni watu ni wanyama. Ni watu, dakika kidogo watu biko mbele ya mlango. Manake hakuna hata woga, hakuna haya. Inakuwa kama vile wanyama wanyama. Nikashangaa sana. Nikasema wadada, mara akili yetu haitumiki sawa. Mara akili yetu haitumiki sawa.
Na muona huyu mwingine dada ambaye nimekusha kusema katika kipindi cha mimba, kutoa mimba, mambo ambayo tena ni machukizo sana mbele ya Bwana. Na Mungu kwa kweli anapenda kila mtu ajipange kabisa sawa sawa, ajitambue sawa sawa kama tuko tunapenda uamsho na tuko tunapenda kumuona Bwana wa majeshi. Dada fulani ambaye aliniombaka akaniambia, dada, je, naweza kuja kujifunza huko hapo kwako, sababu kwetu ni mbali na mara tuna shida ya moto kujifunza na tunakaribia mitihani itakuwa vigumu kwangu. Je, naweza kuja kubakia kwako kidogo, muda kidogo tu? Nikasema hakuna shida, hakuna shida dada, ukui. Dada akakuya. Kisha nikamwambia, nikaona tunafanya siku za kutosha, lakini sione anaingia katika ugonjwa wake wa mwezi. Nikamwambia mbona sione ugonjwa wako wa mwezi ni nini? Baada ya siku kidogo, nikaona mwenzetu kama vile anapata ile ugonjwa wa mwezi. Nikaona nikanyamaza. Lakini ya kushangaza sasa, maana damu ilikuwa ikivuja kama maji. Kumbe mtu anakuwa na damu ya mingi hivi kama maji, maji, maji. Na kule kwetu ambako mara ile mawakati nawaza hii mambo ya cortex za mkubwa mkubwa hazikukuaka, ilikuwa ile mavitambaa mavitambaa. Sasa maana yake ilikuwa nazo kwa vitambaa kuvitambaa, vitambaa kuvitambaa. Mara siku moja nilikamataka hata kama kikwembe yangu kama nilikataka nikampatia, sababu ilikuwa ajabu. Baseni, maana yake anaenda kuoga baseni, damu ilikuwa ikivia kama vile mtoni. Nikaisha nikasema ni nini? Tukaenda ambia dada mmoja ambaye alikuwa mkubwa sana kutupita, tukamwambia ndio vile dada fulani iko na shida ya hivi ni nini? Akashuka akaenda akaongea na yeye. Kisha huyo dada akatuambia ni lazima tumbebe aende kwenye hospitali, aende na mganga. Tukasema sawa, tukambeba kwenye hospitali. Kufika huko wa ndugu yangu, kufika huko tukatoka nje, waganga wakaanza kumuuliza uliza mambo mengi mengi. Kufika huko nikasikia hapo, tuko hapo nje tunasikia dada iko nalalamika, iko nalalamika kama vile mtu ambaye wako anaua, iko nalalamika ya ajabu sana. Nikasema mtoto wa batu mimi ndio anapanga mwangu. Anapanga mwangu, kisha nini imempata? Nikaenda gonga, kwa kweli mimi sijui nilikuwa kana namna gani wapendwa. Nikaenda gonga waganga, nikasema ni nini? Ni nini? Ni nini? Huyo mganga akaniita akaniambia, nyi watoto wanawake, nyi hamusiki yake, hamusiki yake. Nikasema ni nini? Akaenda alinileteaka kitu mwevi ya baganga wanatia kama vitu kama mtu amezaa wala namna gani. Manake muko vitu vyenye vilitoka mtumbo ya ule dada, nikaishiwa. Nikasema hivi ndio mwanadamu iko anaumbiwa. Manake vitu vya pata pata pa hivi, nikaishiwa. Ule bwana nikasema njoo nini? Akasema msiki yake. Huyu dada alitoaka mimba lakini haikutokaka mzuri, ndio inaleta hii shida. Nikaishiwa, dada hakuniambiaka kitu, nikanyamaza. Mimi nawaza walimfanya curettage na hakupigiwa shindano sababu alikuwa akilalamika sana. Hiyo ni mawazo yangu kabisa, juu haingewezekana mtu kulia hivyo. Lakini baadaye nikaona anapumzika, wakatuma habari kwa wazazi wake sababu angepashoka kulipa hospitali. Ilikuwa vita sana kwa familia kweli. Na baadaye akakuja nyumbani, nikamuuliza dada ilikuwa nini? Hakuniambiaka kitu. Nikamuuliza baadaye, dada ilikuwa nini? Na nilimuulizaka tu ilikuwa nini na wanganga washa kuniambia. Hakuniambiaka, nikamwambia mbona nifiche, lakini najua. Sasa najua unajua, ndio maana sikukwambia. Nikaishiwa uficho, uficho. Basi yale mambo yakapita vile. Nikasema ba ndugu yangu, tuko tunafanya mambo tusiyoyajua. Watu wengi wako wanakufa, wadada wengi wanakufa juu ya ujinga. Anachukua mimba hivyo, anaenda anaitoa, anaua, anaitoa, kisha tena mambo inakuwa magumu baadaye. Ndugu zangu, tufanye angalisho, tutengeneze maisha yetu. Mungu atusaidie kweli. Mwingine dada fulani naye ndio niko nasema tuombe Mungu akili, tuombe Mungu akili, tuombe Mungu akili. Mwingine dada ilikuwa turu mbili. Turu ya kwanza alifikaka kwenye hospitali. Dada fulani huyo tulikuwa tumemjua. Sasa akaenda kwenye hospitali, Mbele ya waingie kwenye hospitali, wanaulizaka mtu, wanamuuliza hali yako, wanauliza hivi na hivi namna gani, banamuuliza ni nini unasikia nini, habari gani? Anaanza sema, anasema tumbu, tumbu iko na niuma, tumbu iko na niumiza, tumbu iko na niumiza. Ni nini? Ase sijui, ni tumbu tu, ni tumbu, appendicite kuna mara sijui, ni tumbu. Wanambeba mule musale ya operation, banamubeba kupimisha pimisha kuangalia, bakaona bamufanye operation, bamupasue. Kumupasua kuangalia, kumbe alitoaka mimba nayo ikamuletea shida, ikamuletea shida. Sijui balifanyaka nini, wakamtunza tunzaka mule, akarudia kunyumba. Tena ingine turu ule dada akakuya tena pale kwa hospitali ile ile mama anasema sijui, na najua waganga wataona vyote, waganga watajua vyote, lakini anawaficha, anasema sijui. Mungu atusaidie sana. Ndio wakambeba mule musale ya operation. Kufika humo wakakutana, kumbe tena alitoaka ingine mimba, na mara hiyo kizazi ikaoza, ikaoza, ikaoza. Waganga wakasema kuna gisi tutamutoa tu uzazi wote, haisi tena, imekwisha kuoza. Wakaitoa yote. Huyo dada maisha yake imekuwa sasa ya huzuni na ya uchungu. Mungu atusaidie sana. Unajua unaenda ona waganga, unajua ulifanya kosa, lakini unawaficha na wataona yote. Yengine tendo moja nayo, ingine jambo wa ndugu yangu ambayo ilikuwa ikitushangaza sana, kuona wadada wakati wamepata mchumba, anapata mchumba lakini ingawaje hivyo anakuwa naenda kutembea na wengine pembeni. Mungu atupatie akili. Tuwe wa mama wa akili, tuwe wa dada wa akili. Mke mwenye akili anasema, neno la Bwana linasema anajenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa. Dada mwenye akili anajenga udada wake, lakini mpumbavu anaharibu ujana wake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Akili ya mbinguni, hekima ina thamani sana. Hekima ni ya ajabu sana. Hiyo ni ombi langu. Huyo ni ombi langu wa mama wote ulimwenguni, wa dada wote ulimwenguni. Tuombe Mungu atupe hekima. Tuombe Mungu atupe akili ya kuishi, ya maisha. Sasa unakuwa uko dada lakini uko na mchumba. Mimi sijui kama mnatembea na ule mchumba wako wala namna gani sijui, lakini unakuwa unaenda na wengine pembeni. Kisha mara unajikuta uko na mimba. Uko na mimba lakini unajiruhusu, ingawaje haiko mimba ya ule mchumba wako, unajiruhusu, unasema unaolewa na yeye na hajui kama ni mimba ya miezi ngapi, lakini unaenda olewa na yeye. Atawaza nini? Atajua nini? Kama bado yeye hakukujua bado, atawaza nini? Na watu watawaza namna gani? Lakini unaamua tu olewe sababu ya kuvaa kanzu ya mweupe, ile kanzu ya mweupe ile lushungi. Wengi sijui, wengi wamekuwa kama vile sijui, wanaona mpaka nivale kanzu, mpaka nivale kanzu. Kama kaka fulani katika jamaa ilikuwa inajulikana kama amekwisha kumpatia mke wake mimba, binti fiancé wake mimba. Sasa tukasema umekwisha kumpatia mimba basi, lakini akasema mpaka bafanye ndoa. Ule dada akasema mpaka vale kanzu, mpaka vale kanzu, na mimba imekwisha kukomaa. Wakamshauria wapi? Sasa kama aliendaka kama fasi fulani kama wapi, bakamubarikia kule. Mungu aturumie sana. Mungu aturumie sana. Kuna wengine wa dada. Nasema akili, tuombe akili, tuombe akili kwa Mungu. Kuna dada fulani ambaye Alikuwa wamekwisha kutayarisha ndoa, wamekwisha kupanga vitu vyote, chakula imekwisha kupigiwa, vitu vyote. Sasa huko kijiji moja walikuwa na kanuni, walikuwa na sema asili ya kuenda kupimisha watu mbele ya kuunga ndoa. Kuwapimisha mara kama wana ukimwi, ukimwi wanazoea angalia na waza mbele ya wakati, wala mara wana mimba. Kwa kweli kwa siku hizi kukubarikia na hawajakupimisha, kwa hiyo mingine fulani mara kanisa fulani haiwezekani. Banaenda kwenye hospitali wanakupimisha kama una ukimwi wala una mimba. Sasa huyo dada waliendaka kumpimisha siku ya ndoa, wakawabeba asubuhi wakienda kwenye hospitali. Kwenda kupima kule kwenye hospitali, kukia kutana dada iko na mimba kabisa. Ndoa ikakufa, bakubarikiaka ndoa ile siku ikakufa. Sasa wadada wengi wanapenda mpaka waingie mwele kanzu ya mweupe, wanawaza ndio italeta heshima. Sasa huyo dada heshima alipata wapi? Si ndio aliharibisha vitu vyote na pesa na watu na nini? Angejua kakatali hata mbele ya wakati, sitafanya ndoa, nimekwisha kuwa na mimba. Unasema ukweli mbele ya wakati. Unasema ukweli mbele ya wakati. Namuona dada yetu fulani hivi, yeye hakuvalaka lushungi. Alipendanaka na mume wake sababu mume wake alikuwa mbali, alikuja tu kumuona, akaonana na wandugu katika familia, akabarikiwa katika familia, na kisha mume wake akaondoka naye abakuingiaka kubarikiwa ndoa ndani ya kanisa. Lakini huyo dada anasemaka kama sijavalaka ile kanzu, kama sijavalaka ile kanzu siaitikaka mpaka na mi kanzu ya lushungi. Na banasema ile voile ya kufunika. Mara inafunika vitu vingi, inafunika vitu vilishaoza, inafunika makahaba, inafunika vitu vya mingi. Voile lushungi, kanzu nyeupe imekwisha kupoteza thamani yake. Imekwisha kupoteza thamani yake ambayo ilikuwa depart. Watu wanaanza kufanya kila kitu ambayo isiyostahili, wanafanya kila kitu isiyostahili, lakini wanajificha ndani ya kanzu nyeupe. Mungu atuhurumie sana. Mungu anahitaji tuwe na akili, tuwe na akili, tuwe tunafikiri, tuwe na mawazo ili tuende mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana sababu anatupenda, ndio maana anatuonya. Ndio maana anatuonya. Unaona kuna wadada fulani ambao sasa wamemkutana Bwana wa majeshi. Wamekutanana na Bwana wa majeshi, na kwa hiyo tuna moyo wa shukrani sana mbele za Bwana, sababu wanaanza kushuhudia ili kuaibisha adui na mambo yake. Ili kuaibisha adui na mambo yake. Tunaona wengine wadada, ndugu zangu, tulikuwa tukisikia wadada fulani, dada anajua ya kuwa yeye alishakajua mwanaume wala wanaume sijue, hana tena ubikira wake, ubikira wake amekwisha kuharibisha. Sasa huyu dada anafanya nini? Anaambia mume wake, mimi sijajuaka mwanaume, bado sijajuaka mwanaume, anamdanganya kabisa. Kisha hiyo siku ya kuunga ndoa, tulikuwa tukisikia wadada fulani, tunasikia wakati anaenda kuolewa anabeba kama ni damu ya mbuzi. Unaona wakati wa ndoa kuna madamu kama naomba wampatie damu kidogo ndani ya kachupa, anabeba, kisha baadaye anakia imwangia kukitanda wakati wa ile kitendo ya ndoa. Sasa najiuliza, ndugu yangu, jiulize, huyu bwana iko na akili wala hana akili ya kujua kama ungali bikira wala hauko bikira? Kwa nini umwambie ukweli mbele ya wakati? Anayekupenda hata kukataa kwa sababu ya hiyo, ndugu yangu. Kama nakupenda atakupenda kabisa. Wala kunaona kuna wengine ambao tunasikia wakati wa hiyo kitendo ya ndoa anaenda kama na wembe, kisha anajikata kidogo, kisha damu inatoka. Badada ase wadada, wadada, wadada.
Ile akili imetoka wapi? Ni nani aliwaloga? Ni nani aliwaloga? Hiyo akili imetoka wapi ya kufikia kiwango mpaka hicho? Hiyo ni ujinga wa movu ambaye anaharibisha, anaponda watu kichwa, anaponda watu akili. Kama umejua umekwisha kuharibika, umekwisha kupoteza ubikira wako, mwambie huyo kijana ukweli. Mwambie huyo kijana ukweli, mambo haya yalinifikia katika ujinga, nilikuwa sijui ninalolifanya, nilidanganyika hivi na hivi. Unamwambia ukweli. Unaweza kuwa umekwisha kupoteza ubikira wako, lakini uko mtu mwenye akili. Yeye alikufikia katika udanganyifu, lakini macho yako yanafunguliwa. Unaweza ukajenga unyumba wako, sio ubikira ndio unajenga nyumba. Unaweza ukaomba Mungu msamaha na kusamehe, unakuwa kiumbe kipya katika Bwana. Unamwambia mume ukweli. Akili zetu zitumike sawa sawa. Akili zetu zitumike sawa sawa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sababu kuna wamoja wanaambia waume zao, ndiyo niko bikira, niko bikira. Na kumbe huyo amekwisha kujua bado wanaume, tayari amekwisha kujua wanaume, lakini kuna wamoja wamekuwa na akili zao ambazo wanaenda kujua wanaume, lakini wanakuwa na ile ngabo, wanakuwa kama vile wakijifunga, wamejifunga miguu. Hata kama amejua mume, lakini mume hata toa ile ubikira, lakini uko mzinifu, uko mwasherati. Kisha unamwambia Bwana, mimi sijajua wanaume, na ubikira wa uongo. Mungu aturumie sana. Najua mabikira wako, mabikira safi wako kabisa, lakini tuache uongo, tuishi katika kweli, tuishi katika kweli. Na hata kuna dada fulani ambaye aliyekuwa akishuhudia ya kuwa hakukuwa anapenda kuenda na wanaume katika njia ya uasherati ya kawaida. Sasa yeye alikuwa akianza kutumia katika kinywa chake. Huyo dada alikuwa akishuhudia hivyo. Alikuwa angali binti, lakini alikuwa akifanya kitendo hicho katika kinywa chake. Wadada. Na mwingine, hata mwingine mtumishi wa Bwana fulani alijua ubiri kusema ya kuwa kuna wadada wengi zaidi katika, alikuwa akisema katika wadada wa Kiislamu. Hao wadada wao, sababu mara katika Waislamu kuolewa na hauna tena ubikira kwao kabisa ni shida kubwa, ni shida kabisa. Sasa wamoja wanaanza wanatenda uasherati katika njia ya choo kusudi wasipoteze ile ubikira wao huko mbele. Mungu ahurumie wanadamu. Kuna wengi wanakuwa wanaogopa, kama vile tuseme sisi tulikuwa na tate yetu. Tate yetu alikuwa anasema, nyie nitakuwa nawaangalia kama mmetembea na wanaume, nitakuwa nawaangalia, nitakuwa nakia waangalia, nitakuwa nawaingiza kidole nione kama mlitembea na wanaume. Sasa wengi kuna mara wanakuwa na ile woga, wanakuwa wanajificha, lakini sio kusema hawajui wanaume. Wamoja wanadanganyika hivyo, lakini kuna watu ambao wanajikinga, watu ambao kweli wanamtii Mungu na kumheshimu Mungu. Watu watusaidie sana. Pia nilizungumza kuhusu nilisemaka tena kuhusu wadada. Hiyo ya kwenda kusema wadada wako wanajifunza jinsi ya kuishi na mwanaume nyumbani. Bakuwa nasema kama njo masekuse vitu kama ya vile. Unaenda kujifunza jinsi ya kuishi na mume nyumbani kama ungali fie, kusudi uanze jua, uanze zoea. Ile nayo ni usharati, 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 usharati. Tutasema mbele ya Mungu, mimi si kwake msharati, mimi si kwake hivi na hivi. Tufanye angalisho, angalisho. Mungu haziakiwi na Mungu hatuwezi tukamdanganya.
Anajua yote. Tutubu, tutubu, tutubu. Tunalazimika tutubu. Adui ametuharibisha akili. Adui ameharibu kabisa, analeta mabitu ya mingi mingi ili kuja kuharibu kabisa. Wadada kwa wadada, munaenda kujifunza hivyo. Sinakuwa kama vile mko mna ba lesbienne, mna uko sasa mko wewe dada na wewe dada. Abomination. Machukizo, lakini watu hawajui, wanaona ni kawaida, ni kwenda tu kujifunza, ni kwenda kujifunza nini? Mambo yanakuyaka yo peke. Mambo yanakuyaka yo peke, ni kitu yenye iko naturel. Banaweza kukupatia mashauri, wanakuambia ndio, unapaswa kutii mume wako, msinyimane hivi, lakini hata kufundisha jinsi ya kwenda na mume wako, vitakuya vyo peke. Hakuna dada atafundisha mwingine dada. Hakuna kabisa. Hili yote ni mambo ya ushenzi, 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 ushenzi. Watu waliookoka ni wenye akili. Watu waliookoka wana knowledge, wana ufahamu, wana connaissance. Ase uzuri ni udanganyifu. Lakini mwanamke anayemuogopa Bwana, huyo ndiye atakayesifiwa. La sagesse, le commencement de la sagesse, mwanzo wa hekima, c'est la crainte de l'Éternel. Ni kumwogopa Mungu. Ni kumwogopa Mungu ndiyo mwanzo wa hekima. Na tunahitaji hekima, tunahitaji kumwogopa Mungu. Tumuogope Bwana. Tumuogope Muumba wetu, tumuogope Mungu wetu. Ndugu yangu, mambo ambayo Bwana amenionyesha, utakuwa unajiuliza, Mama Mireille mambo yote anaijua namna gani? Mama Mireille ni nini? Mama Mireille, utaweza jiuliza mingi juu yangu. Mkaribie Bwana utashangaa. Nani nyakukuwa na wazie, kumbe kichwa ya mtu inakuwa kama vile ordinateur. Kichwa ya mtu maana kwenye kama Mungu kwa hekima yake binakuwa binachungiwa wapi? Niko na vitu vyenye sijui ndeza nitia wapi. Bia mingi. Bia mingi. Hii ni mimi nabaambia ni kidogo tu. Kidogo tu. Mungu ahurumie wanadamu. Mungu ahurumie wanadamu. Dunia imeoza, dunia imechafuka, dunia imeisha. Ndio maana Bwana ameinua watu kusudi kuhubiri injili kabisa iliyo safi, kuhubiri injili iliyo sawa, watu waifikirie toba, wamurudilie Bwana. Bwana Yesu alikuja ili kuharibu kazi za movu, ili kuharibu kila kitu ambacho movu amejenga, kukivunja kabisa, kukiharibu. Ameharibisha wadada wengi. Dada, uko wapi? Uko wapi? Bwana naona yote yanayofanyika kwa siri, yote. Umebadilisha wanaume kama vile nguo sababu ya kutafuta pesa. Umepata za wapi? Umepata za wapi? Je, una amani dada yangu? Waume wa wanawake wa wengine ndio umekwisha kuzingatia, umekwisha kuzingatia. Omba Mungu akupatie mume wako dada. Mnatesa wa mama wengine, wengine hawalali tena usingizi. Mko mnawabeba waume zao. Omba Mungu akupatie mume wako, acha kubeba mume wa mwingine, haiko wako. Haiko wako hata ufanye nini, hata ufanye kila kenye unataka kwake, haiko wako. Haiko wako. Na hii mwaka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninasema, ninakiri kila mama awe na bwana yake katika jina la Yesu. Hakuna kuchangia Bwana, hakuna kuchangia Bwana, hakuna kuchangia Bwana na wadada katika jina la Yesu. Na wamama pia, wamama ninawaomba, wamama tuwe wamama wa kujenga nyumba zetu, tuwe na akili. Mungu ametupatia waume, tosheka na mume ulio naye, umtunze sawa sawa. Umtunze sawa sawa sawa. Mara sisi peke yetu wa mama tunafungua milango ya waume zetu kwenda kunatembea ovyo ovyo na tunapata madharau. Unapita barabara unawaza uko mwanamke kabisa, uko na kilo, kumbe uko wadada ambao wanakuwa wanakucheka. Oh, tunachangia bwana. Basi ule naye ni mwanamke.
Hajua chunga bwana, hajua encadre bwana, ndio maana bwana iko ananifuata hivi na hivi. Tuchunge waume zetu, tuwatii na tuwaheshimu. Kama tuliona hapa siku zimepita, dada moja ametuma video kwenye hii marezo sosio, anatuma video fulani iko nasema, nyi mama mko mnasema huyu bwana amenishinda, huyu bwana amekuwa hivi, nitamtia nje, nitamtia nje, akipenda aende. Alikuwa anasema vitu ya vile. Asi nyi mama mnajua kama si huku nje tunasumbuka, tunateswa, tuko tunatafuta wanaume, tunawakosa. Huyo dada akasema mimi nilikuwa Mkristo, nimekuwa Muislamu ili nikuwe naomba kila mara nione kama nitapata mwanaume. Kisha huko unasema utamtia nje, mtie nje, si tuko tunamungoya. Na naambia wanaume msijali kama wanawafukuza, mkuye mkwitu. Mnaona mambo kama vile mambo ya huzuni, mambo ya sikitiko. Tuombee waume zetu, haiko kwa nguvu zetu, haiko kwa kujipamba ndio tutavuta wanaume, haiko kwa kufanya mambo yasiyofaa, kwa kwenda kutafuta wachawi, kutia mairizi, kubatia mchupa, kufanya nini na nini yenye tumeanza kusikia abomination, abomination, abomination ndani ya wamama, machukizo, machukizo, machukizo. Tunawaza ndio kuchunga ndoa zetu. Kuchunga ndoa zetu ni ndani ya Yesu. Tu wamama wa maombi, wa kukesha. Hapana kulinga mubarabara, hapana ile no, no. No, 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 no. No. Huu ni muda. Huu ni muda wa kutafuta uso wa Bwana. Huu ni muda wa kunyenyekea, wa kuomba Mungu. Umekwisha kuharibu. Kama ungali hai, kuna tumaini. Kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini kwa yule ambaye angali hai. Na wewe unaweza tena ukajenga unyumba wako. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa napenda kusema hiyo ndugu zangu. Akili. Akili. Tuombe Mungu akili. Tuombe Mungu akili, tuwe wamama wa akili. Knowledge, connaissance, intelligence. La sagesse d'en haut est d'abord pure. Hekima ya juu tuitafute kwa Bwana wa majeshi. Mungu atusaidie sana na afungue kila kikamba ambayo imetufunga, kila kitu ambayo imetufunga, hizo pepo chafu ambazo zimefunga watu wa Mungu. Unamuona dada wala tuseme mama anaenda mkanisa, lakini anafungua, tuseme kama amevala chemise anaifungua, ye peke anaifungua, kuna mwalimu anatoa buton kisha anaacha hapa hivi kuko kunaonekana. Wadada wa Kristo kabisa. Napigaka licho naona na mimi najua. Lakini unaenda sasa na unaanza imba, unaanza imba. Mungu aturumie sana. Huku mule mkanisa tu unakamata na parfum ya papa. Unaanza parfum kusudi basi kuko nanuka mzuri mkanisa. Mkanisa ndio fasi ya kuitilia. Sasa utaona dada. Dada kama vile nilivyosema, ye mwenyewe atafungula kifua hivi wazi. Sijua nawaza nini, sijua napenda nini. Wala naenda tu hapa kote kuko wazi hivi. Wala utaona dada. Dada anavaa suruali, anatia mkaba, kisha anakamata ya yulu ngambo mwana anaingiza ndani, yengine ngambo inabakia vile. Na kama vile nilivyosema mbele, wadada kutia mavitu ndani ya kifua, ndani ya kusudi kifua inenepe. Nijua nini? Nijua nini? Vitu ni vya mzuri. Unavala jipe ya mfupi, miguu ikue nje. Na wanaume kumiguu, wanaume kuangalia miguu wanaume ile inakwenda wavutia sana. Kisha ukivala hata kwanza ile suruali kisi unajichapa inavutia. Kisha ukivala tena jipe ya mfupi, miguu iko nje, wanaume nao inawavutia. Kuko mara mbele mara moja nilikuwa nikisimama katika barabara naona dada anapita. Na mimi niko napita. Kwanza hata jana dada moja alipita, alikuwa karibuni uchi. Na huku ngambo ya Ulaya ndugu zangu ni ajabu. Na wakati jua iko na waka hivi, wakati wa jua maanake tunaonaka maajabu.
Tunaonaka maajabu huku, manake sijui. Sasa dada mmoja alipita jana, wa vijana walikuwa pale, anapita kabisa, alikuwa anaacha kitofu yote nje. Kitofu yote nje. Alikuwa anavaa kitofu yote nje na anapita mbele ya wanaume, anaenda analinga, analinga, analinga. Kisha wale wakaka wakakuwa balimwangalia, sijui balikuwa hapa, maki dada alifika kule, macho iko tunamwangalia, macho iko tunamwangalia. Tunaiga sana ulimwengu wa Kristo. Tunaiga sana ulimwengu. Hii mambo ya tuseme ya piercing, kama piercing, kama piercing. Kuna Wakristo hata wamoja wako nazo. Na ile ya matatuaje. Kuna tia bule bote tu wa kuvutia. Matatuaje, mapiercing, manini, bile vyote ni vya kuvutia, vya kuvutia. Na utaona wamoja wanatamani kuwa navyo. Namuona mama moya, mama mchungaji moya, yeye alikuwa akiniambia sina naye anapendaka ile sana, ile piercing ya kuulimi. Anaweza penda naye akwe na piercing kuulimi. Vitu vya kuvutia. Na tunaona ni kawaida. Tunasema hatuoni ubaya ndani ya ile vitu ya kuvutia macho. Unajua tulipataka shida ya nini? Shida gani tulipataka tukaingia mzambi? Jambo ambalo mama Eva alifanyaka. Mama Eva si macho ndio tu, macho yake macho. Adui alipomuonesha ona ile tunda mkikula mtakufa. Mkikula ile tunda mtajua mema na mabaya. Mama Eva akaangalia, ikavutia, ikamwatire, ile njo ikamvutia, akaitoa akaikula. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 2:15 mpaka 17. Usipende dunia wala mambo yaliyomo, maana yaliyo katika dunia, tamaa ya macho, seduction, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, lakini vinatokana na dunia. Na dunia inapita na tamaa zake, lakini afanyie mapenzi ya Bwana atadumu milele. Yohana wa kwanza, barua ya kwanza kwa Yohana sura yake ya pili 15 mpaka 17. Msipende dunia wala maneno katika dunia. Mtu akipenda dunia, mapendo ya Baba si ndani yake. Maana kila kitu kilicho katika dunia, na tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani kwa Baba, lakini vinatokana kwa dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Mungu anadumu hata milele. Mungu atusaidie sana. Mazembe manini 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 mani oh, ile magrima unajua kama hata magrimase ya mingi, gisi ya kufanya, gisi ya kutembea, gisi ya kusema, gisi ya nini, unajua kama vitu vya mingi ni vya movu kabisa, ni vya movu, ni vya movu. Tamaa, kutamani. Uko binti lakini uko natamani mavazi ya bamama benye biko na babwana be banatumika, uko natamani uko sema mama fulani. Hautumiki, haufanyi kitu. Namna gani utaacha kuenda kufanya uzinifu? Ungali binti lakini uko unapenda mpaka vitu vya hai, vya yulu, vya yulu, vya yulu. Utakosaje kufanya uzinifu? Tamaa chanzo cha dhambi. Mungu atuhurumie sana. Wamama wa Kiafrika, ninapoona wamama wa Afrika nao wamekuwa kama usijua nao akili yao imeruka, nao imepondekana, nasikia vibaya, nina huzuni, nina uchungu, nina uchungu. Namulilia Mungu, namulilia Mungu sana. Ndugu zangu, mara unaweza ukaona mtu unasema hii amekusha, kumbe maombi ni kazi. Maombi ni kazi, inabadilisha hata mtu. Uko nalia, unamulilia Mungu juu ya taifa, juu ya jamaa, juu ya wandugu, uko namulilia Mungu. Tuwe wamama wa maombi, tuwe wengi, muje tumulilie Yesu wetu abadili historia ya ulimwengu.
Wewe kijana, ufurahie ujana wako. Ishi ujana. Unaweza ukaishi ujana salama bila kuwa katika uasherati. Unaweza ukaishi ujana wako salama. Unaweza ukauishi salama. Namwona dada fulani ambaye kabisa siku alikuwa angali mdogo, binti kidogo angali anakomaa. Huyo dada alidanganyikaka kabisa,
Akaamua kuacha masomo, akaenda na mwanaume fulani, akaishi naye siku za kutosha huko. Na wazazi hilo jambo likawasikitisha sana sana. Katika familia ilikuwa huzuni kabisa kubwa kuona mtoto wao, binti wao ambaye walikuwa wakimfurahia, walikuwa wakimshughulikia, anaenda ovyo. Ilihuzunikisha sana, na naamini walikuwa wakimwombea, sababu wale wazazi walikuwa wazazi wa kumwogopa Mungu, walikuwa wazazi wa kumpenda Mungu sana.
Lakini huyo dada alikuwa kurudia nyumbani kwao. Alikuja kurudia nyumbani kwao, basi Mungu akamsaidia, akaanza tena masomo, sababu alikataka na masomo, akaenda tu kabisa katika aventure tu, alienda tu, lakini akarudia kama vile kweli mwana mpotevu ndio si mimi naona. Akasoma kabisa masomo yake. Na siku moja akamuuliza mdogo yangu moja, akamuuliza akamwambia, dada, je, mimi nitaolewaka tena? Mimi nitaolewaka tena? Ule mloko wangu akamwambia, sema dada, utaolewaka tu. Wewe ujikaze tu, ujiheshimie. Akampatia mashauri pale. Na kisha hapa siku zilizopita, inga iliyopita, tunaona picha ya ule dada anafanya ndoa nzuri sana, bwana mzuri sana. Nikasema kweli Mungu ni mwema. Nikasikia mimi namfurahia Mungu, nikamshukuru Mungu sana. Kumbe hata kama umekwisha kugashe maisha yako, umekwisha kuharibisha maji, hata kama maji imemwangika, kwa wanadamu anasema maji kimwangika imemwangika, lakini kwa Mungu tout est possible. Kila yote yawezekana kwa Bwana wa majeshi. Hata kama mambo na watu imeharibika, lakini kama ungali na pumzi na Bwana Yesu angali kwenye kiti cha neema, tumaini liko. Tumaini liko dada, tumaini liko, mrudilie Bwana, atabadili historia yako. Hata kama wamekwisha kutoa kama ni uzazi, hata kama umekwisha kupitisha masiku nyingi uko nyumbani kwenyu hauolewi, Bwana anaweza kabadilisha tena historia. He can change your life. He can change your life. Il peut tout, il peut tout, il peut tout. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitaka tunaweza. Tukitaka tunaweza. Kwetu ni kupiga hatua, kumtazamia Bwana harusi, Bwana harusi, Bwana harusi. Haleluya. Tutarajie kuvaa ile vazi nyeupe kwanza ya mbinguni, ya harusi ya mwana kondoo. Vazi la harusi ya mwana kondoo. Tutarajie kuvala kwanza hiyo. Hii nyingine ikifika ni amina, hii hapa chini ya jua, lakini ile kwanza. Ruyambale gulya mushangi mweru, ruje Yerusalemu. Ruyambale, ruyambale gulya mushangi mweru, ruje Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tuvae ile vazi nyeupe ya harusi ya mwana kondoo, tuingie Yerusalemu mpya. Hiyo ndiyo tumaini letu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilipenda kuwaonya tu.
Tufurahi, tukashangilie, tukamupe utukufu wake. Harusi ya mwana-kondoo yaja, na mkewe ajiweka tayari. Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
Kweli ya Mungu. Amepewa kuvikwa kitani nzuri sana ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya watakatifu. Heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.